Hatuna eneo maalum la kukutania kwa ajili ya shughuli zetu za kisanii. Pia tunahitaji studio ya kurekodia muziki ili msanii aliyejiunga na umoja aweze kurekodi nyimbo kwa gharama nafuu. Pia hatuna ofisi ya kuendeshea shughuli zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika utatuzi wa changamoto hizi tunaomba tusaidie vifaa vifuatavyo. Ikikupendeza, tunaomba utusaidie angalau kumwomba mkurugenzi wa manispaa atupatie eneo ili tuweze kufanya shughuli zetu kwa uhuru zaidi. Ombi lingine kwako mgeni rasmi, tafadhali, tuna miaka mingi tumekuwa mbali sana na jicho la serikali, hasa katika ofisi ya utamaduni. Kwa kuwa umeomba kukutana nasi, tutakuja kueleza mengi, kwa kuwa sisi wasanii tunatamani sana kuzitumia fursa zitokazo serikalini.
Wasanii nimefarijika. Naitwa Dr. Peter Maiganyanja, ni mkurugenzi wa manispaa. Nichukue nafasi hii kwanza kutukaribisha hapa, tunawashukuruni sana, mimi pamoja na mkuu wa wilaya. Nyinyi ni wangu na mimi ni wenu, mnaelewana eh? Nawapendeni sana, lakini niwaahidi kwamba tutashirikiana na mimi nitatatua zile changamoto ambazo nyinyi mnazo ili kusudi tuweze kuendeleza tasnia ya sanaa na utamaduni wetu katika manispaa ya Tabora. Nimeangalia risala pale, kuna ishu ya mikopo, kuna eneo la kufanyia kazi, alafu kuna kufanya kazi na serikali. Nikianza kwenye mikopo, sisi manispaa tunatoa mikopo ya wanawake, vijana na walemavu, na nikiwaona hapa wote ni vijana. Kwa hiyo nitahakikisha mwaka huu wa 21/22 manispaa yenu inawapa mkopo, na ni mkopo ambao hauna riba. Ukirudisha milioni 5 unarudisha milioni 5. Tunaelewana jamani? Ukichukua milioni 7 unarudisha milioni 7, hamna riba. Kwa hiyo nitaonana na viongozi wenu, nitawapa utaratibu wa kusajili kikundi, mtatengeneza katiba, alafu mwisho wa siku kwenye dirisha ambalo linaweza likaanza robo ya pili ya mwaka wa 21/22 nitahakikisha mnapata nini? Mnapata mkopo. Kwenye ishu ya pili ya eneo, nitaomba tutaonana na viongozi, watakuja ofisini, alafu nitaangalia maeneo yangu nilionayo. Kama kuna ofisi zangu zina maeneo mengi, then nitawaambia kwa sasa mnaweza mkajibanza pale bure wakati wa kufanya kazi zenu. Na nishapiga kwenye akili yangu, nimeona kama kuna ofisi 3 2 3 hivi. Kwa hiyo nitaomba viongozi waje ofisini, tutajadili, alafu tutafikia mwisho.
Ndugu zangu wasanii wenzangu, nimekuja hapa niwaleteeni kwanza salamu za mama yetu mkuu wa mkoa wa Tabora, Balozi Dr. Batilda Salha Buriani. Ameniambia niwasalimieni sana na angependa kukutana nanyi siku moja. Kwa hiyo naomba niwahakikishieni hili tunalolifanya ni agizo la Mheshimiwa Rais kwenu. Mheshimiwa Rais anawapenda, Mheshimiwa Rais anawashirikisha sana wasanii, na sisi ni nani tusiwashirikishe? Kwa hiyo kama alivyosema mkurugenzi wangu hapa Dr. Peter, kuanzia leo milango iko wazi, tutafanya kazi pamoja. Watawi. Lakini la pili, mimi nimekubali kabisa kuwa mlezi wenu kwa moyo wote, usiku na mchana, njoeni kwangu, milango iko wazi. Lakini pia kama ilivyo desturi, mmeomba mambo mengi na sisi mmesema ni wageni. Mimi na mkurugenzi, na kwa sababu viongozi wenu wanakuja katika ofisi zetu, tutachangieni shilingi milioni 1 kuanzia. Lakini pia na mie nimeona hivi vikundi viwili na nimeanza ziara ya kutembelea katika kata zangu. Kwa hiyo ningeomba wakati naondoka niweze kuvijua hivi vikundi viwili, Nyerere na kikundi cha Hawa vijana cha kina Slanda Toronto, nikipata muda basi niwe natembea nao katika mikutano yangu ya hadhara. Mkuu wetu wa mkoa Mama Batilda Salha Buriani anawapendeni sana, na mimi nawapenda, na mkurugenzi anawapenda sana. Tushikamane tuwe kitu kimoja. Milango iko wazi ofisini kwangu, milango iko wazi ofisi ya mkurugenzi. Lenu ndio letu, na kila kwenye dhifa ya serikali tutawaalika ili na nyewe muburudishe na muongeze kipato chenu. Baada ya kusema hayo, mimi na mkurugenzi wangu tunawashukuruni sana.